Umeona bwana, Mutale ni mgeni na anachezesha kwa sababu asilete rosi ambayo inaonekana, lakini mapema tu watu wa mpira washaona kwamba sio wachezaji.
Wewe ungekuwa wewe ni kocha Fadlu ungemchukua Salim kuliko Kamara.
Ndio maana Fadlu tena umenikumbusha, ndio maana Fadlu ameongea mapema kwa kikosi hiki.
Lakini umeona kwenye mechi nne Kamara.
Ne?
Kamara kwenye mechi nne mnyama save zake ambazo
Nimemwona bado save za kawaida, hata zile mavao kufanya mazoezi unazisave zile. Unamsifia Kamara bado hajakutana na Aziz Ki. Aziz Ki bado hajamwadhibu. Umeona bwana? Yule kijana wetu anaipiga mizeri yule akiwani Shehani. Umeona bwana? Bado hajaona zile amezisevu, unamsifiaje?
au
Wakati ligi hata nusu nani hatujamaliza. Kwa hiyo ni kosa watu wa Simba wanafanya, na ndio maana mwalimu mwenye experience yake, kocha wao amesema sisi bado tunajenga timu. Ila hawa madunduko watakwambia timu hii ndio NBC itachukua kombe, timu hii ndio Confederation, nakwambia utakuja kuona. Kwa sababu stage ambayo tumeshafika sasa sio ya ubabaishaji, ni stage ya hesabu. Ambapo Yanga sisi tunajua jinsi ya kuchanga hesabu.
Sasa kwa namna hiyo mnyama lipi jema amelifanya hasa msimu huu? Kwanza amesajili sana, unaona kwenye mechi kwanza ile mechi hajafungwa, ametoa sare lakini tayari umeshaanza kuongea.
Mimi sijaanza
Kipi kimekufurahisha sana msimu huu?
kwa mnyama.
Kwa mnyama mechi nne, mechi za kirafiki alizocheza na Al Hilal na
Mimi kwa mnyama nimewapa game. Niliwapa game 7 kwa maana ya 10, tuwaone wanavyokwenda.
game 7. Kwa hizi tano mpaka hapo.
Umeona kwa wachezaji washaanza tukijumlisha na zile za pre-season. Kwa wachezaji ambao wamesajili tushaanza kuona kuna wachezaji wana ukakasi.
Kwa kuna sehemu zimeshaanza kuvuja mapema.
Mukwara, mapema sana ushaanza kuna Mukwara yule pale ukimwona anakimbia kimbia tu.
Ateba.
Yule Ateba kidogo ana ukakasi, yani kama anaingia anatoka, bado hatujaona kwa sababu hata magoli yanayoshinda yana offside fulani. Kwa hiyo bado tuna time. Umeona bwana? Labda yule nani Debora kidogo, umeona bwana?
Dibra
Bado kuna nini kwa sababu bado ndio maana hata mwalimu kakwambia muunganiko bado.
Kagoma.
Mwalimu mwenye experience yake na mwenye zamana ya timu kashakwambia, na unajua wenzetu wazungu wamenyooka, wanaongea ukweli. Kwa hiyo itakuwa mtu wa ajabu, umeona bwana, wewe kuipa kikosi hiko 100% kwamba kinaenda kuna nini. Kwa hiyo tupo kwenye stage ambayo haina ubabaishaji, haina ndele, haina bahati. Karata zako unazichanga vipi, hesabu zako unazichanga vipi?
Sasa Juma bana, turejee kidogo kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Kwamba mnyama kwenye shirikisho pale kwenye ile kundi yeye ndio jana, tunakubaliana leo.
Yes. Kwa point alizozipata. Yes, yeye ndo jana.
Unalionaje ile kundi lake ile na
Kundi ni gumu kwa maana kuna Waarabu wawili pale. Ukimwangalia kama Faxini, umeona bwana ana mambo makubwa ambayo kafanya kwenye CAF. Umeona bwana yule Constantine kidogo.
robo finali hiyo mnyama?
Yes. Kwa hiyo tunataka tumwangalie kama anaweza akatoboa lile kundi, lakini ni kundi na mashaka kwa sababu kwa kikosi ambacho tunakiona hiki she, ukiangalia ile game na Coast, unajua kitaalamu mtu ambaye ngoja nakupa reference ndio game kapoteza, kwa sababu nikirudisha game 4 utasema mbona kashinda.
Una mashaka naye? Mbona kidogo unarudi kwenye kosi? Kwa reference ndio game ya kosi.
Nakupa ile ili uone madhaifu yake.
Basi taja hata Fountain Gate.
Kitaalamu, ngoja kwanza Mavala. Twende taratibu she. Sisi tunafanya analysis.
Sawa. Sawa, sawa, twende.
Tusionekane tunatumia akili zetu, tunafanya analysis taratibu. Wewe mpira si umecheza na si mwandishi.
Sawa. Ndio.
Nafikiri kuna mambo utaona kabisa naongea fact. Nimekwambia kuna wachezaji wanafanyaje, wana ukakasi Simba. Umeona bana, tumewataja hapo. Umeona bwana? Ile game alivyoshinda na Coast. Wanasema kitaalamu mtu anayerudi afu anafanya comeback analipiza anakuwa ni bora zaidi. Si unafahamu eh? Sasa ukiangalia kuna madhaifu mengi ambayo yametokea kwenye ile game. Sasa mtu huyu ndo ambaye anaenda kucheza CAF. Umeona bwana? Japokuwa approach ni tofauti kama tulivyoongea awali. Lakini ukakasi lazima tuuweke individual na teamwork. Yanga ukiangalia leo hii anayetoka kama anayeingia, anayeingia kama aliyetoka, kwa sababu tuna squad ambayo inaweza kufanya maamuzi na ikatupa matokeo. Simba sasa hivi anaweza akatoka mtu ukashangaa bora hata yule aliyetoka. Kwa kuna kitu bado unaona kina shida ndani yake Mavara. Si unanielewa lakini?
Kuelewa.
Yes, nafikiri nimekujibu swali lako hapo. Yeah.
Sawa, kwenye kundi lenu sasa. Licha kwamba
Kundi la kiume. Kundi la kiume hilo.
sijui moyoni mlikuwa mnamtaka Mamelodi kweli na Al Ahly au mlikuwa mnazuga tu?
Of course tulikuwa tunamtaka, lakini kwangu mimi binafsi ilikuwa mapema sana kwa sababu nasema moyo wangu, nasema bari sana wala nafsi baswira, au sio?
Haijatoka moyoni hiyo juu. Moyo wako.
Kila mtu nafsi yake anaijua.
Aha, sawa.
Mimi sikumtaka sasa hivi kwa sababu yeye naye ni mkubwa, umeona bwana, na ningependa tukutane naye mbele, lakini kama nilivyokuambia awali kwamba Yanga kwa hatua tuliofikia sasa hivi na legacy ambayo tumeweka Afrika, hakuna mtu anayetutaka chap chap. Hata Mazembe mwenyewe sasa hivi huko moyo unampita kwamba da, bwana tupo na of course hata sisi tumebadilika.
Kabadilika sana Mazembe.
Ndio maana nimekuambia Mazembe ana taarifa kwamba Yanga amefanya additional, ule uzuri wa mwaka jana ule, kuna additional amefanya, sasa huyu mtu atakuweje?
Baada ya kumleta Dube Chama. Kina Chama.
Na hapo engineer Hersi anakuambia kuna mashine tena anaziongeza. Unafikiri kuna bara dogo hapo?
Muongeze tena vyuma.
Kuna mashine kama mbili au moja zinaongezwa pale. Sasa mzee ni hatari.
Zaidi ya kina Dube.
Brother, nikwambie kitu kimoja, klabu bingwa tushaionja raha zake. Confederation tushaonja raha zake. Hela zake tushaonja. Kwa hiyo hatufanyi masiara tena. Sisi umenielewa? Finali sisi tushaingia na ile kwangu mimi nasemaga ni sisi tulikuwa machampion, tumezulumiwa tu. Ndio tunaenda kukutana nao sasa. Si upo mdogo wake yule? Na taarifa anayo. Umeona bwana? Mavara sio hata nikwambieje rafiki yangu. Kwa tuna kundi la kiume kweli kweli.
Mnaye.
Mazembe bingwa mara 5. Umeona bwana, na sisi anatuogopa. Umeona bwana, ukiangalia katika kundi letu sisi ambao peke yetu ambao sio mabingwa, wale wengine wote walikuwa kuwa mabingwa.
Mnaona mtafika wapi sasa msimu kwa namna ambavyo umeona mmeanzia huku
Target ya klabu yetu ni kufika nusu, kwa sababu mwaka jana tulifika robo. Target ni, lakini kama ilivyokuwa mwaka jana kwamba target ilikuwa ni makundi, Mungu akatujalia tukavuka. Kwa hiyo tukivuka inshallah taala itakuwa ni jambo jema.
kwenye mechi zenu ambazo mmecheza zile za awali CBE na hizo nyingine ambazo mlianzia preliminary kule, unaona kilikuwa ni test sahihi ya michuano ya klabu bingwa?
Yes, testa tena usianzie hapo kwa sababu anzia na hizi game za nani. Unakumbuka tulichukua kombe au umejisahaulisha Mavala? Tumechukua kombe kule South Africa.
Ile ilikuwa mwaliko bwana, ilikuwa mwaliko.
Tumempiga mwalimu wetu wa zamani. Kombe bwana ni tournament kombe halina masiara shehe wangu.
Inawezekana alicheza kukatwa sana, ni tournament. Sawa sawa.
Tumempiga Nabi kule mwalimu wetu au umesahau? Gongo 4.
Kwa na nyewe tuiweke kwenye rekodi.
Na timu tumepiga timu bora Kaizer Chiefs. Shehe, nimekwambia Yanga shapita vigingi vigumu sasa hivi. Yaani kama vita kashapigana First World War, kashapigana sijui vita za kijumuiya, kashapigana wapi? Umeona bwana. Kwa hiyo sio mgeni. Hawa walikuwa wakubwa lakini sasa hivi ni wageni.
Ni wageni. Lakini kwenye renki za CAF bado.
Renki zimekusana tangia miaka 5 nyuma. Ndio sisi tunakushana hizi hapo hizo. Kwani kuna shida gani?
Na nyinyi ndio mnapanga taratibu.
Yaani renki zisikudanganye. Haikumaanishi kwamba wewe sasa hivi sio mdogo. Sijui umenielewa? Wamesha drop kwa sababu hizi zinakusanywa. Umeona bwana? Na sisi tunazikusanya. Sisi Yanga tumezikusanya miaka 2. Sasa wewe tukao watu wa 12 mfululizo huu miaka 4. Sasa ukiangalia kwa hiyo gap ni Yanga ya kuipongeza hapo.
Sawa bwana Juma.
Yes.
Tunamaliza basi. Mpongeze basi bosi wao sababu wanasema anataka kujenga uwanja kule Bunju. Wapongeze basi na hiyo. Hilo si jambo jema? Jambo jema.
Nani Mohamed? Mohamed au nani?
Siku kwenye mkutano kwa ulisikia?
Mohamed bwana, kuna vitu viwili mimi amenichekesha sana.
Jambo jema hilo.
Na ndio maana huyu ana akili hajaenda.
Anza kuwapongeza sasa.
Ngoja nakuja kwenye pongezi si mwishoni. Nakuta haki ya Mavala bwana, mimi huwezi kunilika sehemu. Kwanza ukaninunua kwa kitenge na kanga.
Umenunuliwa tena?
Nakwambia. Na ndio maana umepewa kabla. Unajua ukitoka kwenye kikao fulani, ukipewa kabla maana kinachoongelewa mle ndani usiseme.
Zawadi.
Kwani wasipewe mwishoni? Huyu ana akili ndio maana hajaenda. Shehe, unanipa mi kanga na kitenge kweli?
Kisugu kwenda.
Ana akili. Unipe mi kanga na kitenge kweli? Kwa katika lile bora hata angewapa hela.
Sikuwa kuna jezi mle ndani.
Jezi watu wananunua shehe. Ukinunua unaichangia timu yako.
Ndio kanga na kitenge.
Ule ni unajua Mo, nikwambie kitu kimoja. Yule mzee very blind sana. Na Wahindi unajua kwenye biashara wako mbali sana.
Wako vizuri.
Mo kuna speech moja anapiga Bill Gates anasema nina kijana wangu kutoka Afrika anampa mic yule, unafikiri jambo dogo? Kwa kwenye biashara Wahindi wako very blind. Na ndio maana hawa hata mikataba na wakaa nao wakae makini sana. Ule uwanja wa Bunju unaitwaje?
Mo Simba Arena.
Uwanja wake sio wa Simba. Umeona bwana? Si umenielewa? Hao wanawataja huko mbali, wao wamefanikiwa 1800 na kitu. Sisi tunazungumzia Afrika. Sisi umeelewa? Kwa hiyo anajua kuna siku akimwagana manyanga hawa vitu vyake anavichukua.
Na nyinyi
Yaani Simba hana uwanja kama sisi, ule uwanja wa Mo.
nyinyi mna uwanja? Nyinyi mna
Sasa sisi hatuna. Sisi hatuna. Tumepewa kiwanja kule, tuna mchakato huo GSM anafikiria hilo swala.
nafikiria.
Chengine nilichostajabisha ambacho nimeshangaa tajiri amekisema cha kusema kuna fitina na nini. Fitina kwa nini zilikuwepo Simba? Zilikuwepo kwa sababu Simba miaka 3 mfululizo amefanyaje? Amedrop. Watu walikuwa separate na Mo mwenyewe akichangia. Yaani Mo mwenyewe alichangia Simba kufanyaje? Kushuka. Na ndo maana akarudi. Kamtoa try again pale akarudi ili kukeka mambo. Sasa mimi nimwambie kitu kimoja. Nilisema hata jana, Mo asitafute kichaka cha kujifichia. Unapoharibu watu watasema tu. Unapoharibu watu fitna zitatokea tu. Fitna zipo kila siku. Mavala.
Ila wewe Juma.
Tuambiane ukweli. Umeona bwana?
Bwana miaka mingapi?
Kile kibabu. Umeelewa bwana? Kwa kuna vitu umefanya wameongopeana, hiyo no problem. Umeona bwana? Lakini kuna vitu unatakiwa ujisafishe tajiri. Kama hela umetumia basi zionekane kwa sajili ambazo ziko madhubuti kama at least anazofanya Yanga.
Wanasema wanamtaka Fei. Fei ana mapenzi na Yanga. Niwaambie kabisa. Fei mapenzi yake arudi sehemu yenye burudani, sio sehemu yenye mashaka mashaka. Pressure kila saa nani juu juu. Sisi umenielewa bwana?
Ah, bwana Juma.
Kwa hiyo Mohamed, umeona bwana, kawanunua watu juzi, umeona bwana, wenye akili zao wakwenda wamenunulika, na ndio maana kuna lugha ziliongelewa wengine hata hawaelewi, wanapiga makofi tu na biliani wamekula. Shia afanye vitu vya msingi kwenye football. Mpira sasa hivi sio danganya toto. Kuna watu wanazitaka hela za mama kwenye NBC, kuna watu wanazitaka hizi hela za kafu. Yanga tushazionja tena hizi hela, hatuoni tena do. Kwa hiyo sisi kila mechi kwetu ni fainali.
Sawa bwana Juma. Kidogo tu tarehe, ushauri wako sasa.
Yes.
Tunamaliza ile, unajua kwa kifupi sana.
Yeah.
Tarehe 19. Unashauri nini mashabiki wa mnyama?
Hawa sina cha kuwashauri zaidi ya kuwashauri sasa hiyo tu wa Yanga tu wajae wanani wakate tiketi mapema, wasiojisajili wajisajili.
Ah, wa Simba.
Sasa hao wanawashauri nini shehe wangu? Kwanza wakaidi, unamshauri mtu huyu mpaka leo mwambie Yanga unaionaje, atakwambia Yanga mbovu. Sasa mtu huyo unamshauri Yanga unaionaje, atakwambia Yanga ubingwa wake wa magumashi, sio bingwa mara sasa. Sasa mtu huyo sio kumshauri. Mavala, nimekwambia siku moja kwenye maisha kuna mtu hata wewe anakuona wa kawaida sana, lakini kuna level ushafanyaje? Ushazivuka. Yanga kuna level sisi sasa hivi tupo tunataka tupewe heshima yetu. Ndio maana unakuta tunapata nje.
Kwa wawe na adabu.
Putin alishaye kumwambia nani Ukraine, kuna muda mtu akikuvunjia heshima unaichukua kwa nguvu. Ndio wao sasa tarehe 19 hiyo. Si chini ya gongo 4.
Tunasema.
Si chini ya Isefu Mavala. Mimi siweki ahadi bwana, afu baadaye nikomba samani. Maana kuna mtu anaomba anaweka ahadi afu baadaye jamani nisameheni.
Nisameni.
Mimi naongea kwa timu yangu nayo nilivyoiona na mwalimu wangu niliyekuwa naye. Miguel Gamondi, mfumo wa nyingi nyingi, mzee wa nyingi nyingi. Si mlikuwa mnapiga kelele hapa juzi, wewe kwa wana Yanga 21 moja kafungua squad sasa hivi.